Ukiangalia kwenye level ya fainali ya Champions League yuko Liverpool, yuko na Spurs, wamepeleka timu nne kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tuna moja ya factor ambayo ina determine ligi ni bora au sio bora ni namna ambavyo timu zinaweza zikaperform kwenye level ya Champions League na kwenye level ya Europa League. So far ukiangalia timu za Uingereza zimeweza kufika kwenye hatua ya fainali, na mpaka sasa hivi tunavyosema, manake nini, makombe yote mawili yatakwenda kule UK. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha season hii unaweza ukasema ligi ya Uingereza imekuwa best kwa sababu imeweza kuaccommodate timu nyingi sana kwenye level ya nusu fainali mpaka kwenye level ya fainali. Kwenye season iliyopita kulikuwa na debate kubwa, ligi ya Uingereza na ya Spain ipi ni bora? Of course ya Spain ilikuwa ni bora kwa sababu ikija kwenye level ya Champions League na Europa League ulikuwa unaona timu za Spain zilitawala. Kama unakumbuka Sevilla walifanya vizuri sana, walichukua Europa League back to back, lakini baadaye unakumbuka Real Madrid walichukua pia kikombe hichi back to back, nafikiri kwenye misimu mitatu. Kwa hiyo naweza nikakubaliana na wewe kwamba ligi ya Uingereza kwa sasa tunaicount kama ni ligi bora kwa sababu imeweza kuwapeleka au imeweza kupeleka timu nne kwenye fainali mbili, na hiyo nafikiri ndo moja ya fakta kubwa ambayo ina determine ubora wa ligi, ingawa lazima tukubali kwamba Uingereza kwenye upande wa kupromote, kuweza kuadvertise ligi yao kwenye nchi nyingi sana, wameweza kumarket vizuri ligi yao, ndio maana inatazamwa na watu wengi. Lakini so far tukija kwenye competence, nafikiri pia wamefanikiwa kwenye season hii.